Shirika la uangalizi wa uchaguzi la ELOG limezindua kituo cha takwimu kwa ajili ya kujumuisha kura za uchaguzi wa urais.
Shirika hilo la ELOG litatumia kituo cha kitaifa cha takwimu kutathmini matokeo ya uchaguzi wa urais.
Kulingana na shirika la ELOG, kituo hicho kitafunguliwa kuanzia saa 11 alfajiri siku ya uchaguzi na kufungwa baada ya waangalizi wake wote nchini kuwasilisha ripoti zao.
ELOG will deploy 5,108 observers, which includes 3,050 general observers, 1,000 parallel vote tabulation PVT observers, as stationary observers, and 580 constituency supervisors who will be deployed in all 290 constituencies in Kenya.
Mwenyekiti wa ELOG Ann Ireri alisema shirika hilo tayari limewasilisha mipango ya uangalifu na kufanya majaribio mfumo wake wa kukusanya na kusambaza takwimu katika kukabiliana na changamoto ambazo huenda zikaibuka siku ya uchaguzi.
ELOG calls on all citizens, media, political parties and candidates, the IEBC and the security agencies to play their parts in ensuring we have a peaceful, credible, free and fair elections for a prosperous Kenya.
Kwingineko, mkuu wa ujumbe wa waangalizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye uchaguzi ya wiki ijayo, Daktari Jakaya Kikwete, amezindua makundi 15 ya waangalizi watakaotumwa kwenye kaunti 15 nchini wakati wa uchaguzi. Wajibu wao mkuu utakuwa kutathmini utaratibu wa kupiga kura, ikiwemo usimamizi wa matokeo kwenye vituo vya kupiga kura pamoja na kuhesabiwa kwa kura na matangazo ya matokeo.
A peaceful and successful general election will be a win not only for the people of Kenya, but for the entire East African community.
Waangalizi hao wanatarajiwa kurejea kwenye makao makuu ya ujumbe huo hapa Nairobi tarehe 10 mwezi huu. Edwin Austin, Dira ya Magwiji.